Labda nianzie kusema majukumu ya Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula kwa maana ya NFRA. Majukumu yetu sisi ya msingi ni kwamba tumepewa kazi ya kuhakikisha kwamba nchi inakuwa ina usalama wa chakula. Hilo ndio jukumu kuu. Lakini ili kutekeleza jukumu hilo kuu, tunachokifanya kama NFRA, kwanza tunanunua chakula, tunakusanya. Lakini baada ya kukusanya, jukumu la pili ni kuhakikisha kwamba chakula hiki kinahifadhiwa vizuri kwa utaratibu ambao utakuwa unahakikisha afya lakini na usalama wa mlaji. Kwa hiyo tunahifadhi, tunatumia maghala, tunatumia vienge kuhakikisha kwamba hifadhi yetu inabakia kuwa salama wakati wote. Jambo la tatu ambalo tunalifanya ni kutoa chakula, kwa sababu chakula hiki kinalenga katika kuweza kusaidia jamii yetu ya Watanzania katika kipindi cha upungufu wa chakula, basi wawe na uhakika wa kupata chakula. Kwa hiyo jambo la tatu tunalifanya ni kutoa chakula hiki wakati au kwenye maeneo ambayo yana upungufu ndani ya nchi. Lakini jambo la lingine tunalolifanya, tunasema kuzungusha, kurecycle. Kurecycle kukiwa kuna maana ya kwamba chakula hiki ili kiweze kuendelea kuwepo ni lazima sasa kinapofikia muda fulani ambapo kinaelekea katika kutaka kuharibika, basi muda ule lazima chakula hiki kiuzwe, ili kikiuzwa tuweze kununua chakula kingine. Kwa katika mzunguko huo kila mwaka NFRA inaingiza chakula kipya, lakini inatoa chakula ambacho ilikinunua katika miaka miwili au mitatu iliyopita. Kwa hiyo ndicho kitu tunachokifanya na tunaita kuzungusha. Lakini jambo la tano ambalo tunalifanya ni tunafanya swala ya biashara ya chakula. Chakula tunachokinunua kinazidi mahitaji yetu ya hifadhi ya chakula au ya usalama wa chakula ndani ya nchi. Kwa hiyo maana yake, kwa mfano kama tunaenda kununua mahindi, mahindi tunanunua yanakuwa ni mengi kuliko yale tunayoyahitaji kwa ajili ya kulisha au kuweka usalama wa chakula ndani ya nchi. Kwa hiyo kwa namna hiyo yale yanayozidi huwa tunayafanyia biashara kwa kuyauza, lengo likiwa ni kumsaidia mkulima aweze kuleta mazao yake kwa maana ya mahindi, mpunga, mtama, ili sisi sasa tuweze kuchukua chakula hicho na kukiuza nje ili mkulima aweze kupata faida, kwa sababu NFRA kama taasisi ina nguvu za kuweza kushawishi bei nzuri katika masoko ya nje kuliko vile ambavyo mkulima wa kawaida angeweza kufanya. Kwa hiyo hizo ndio majukumu matano ambayo NFRA anashughulika nayo. Sasa leo hapa Nane Nane tuko hapa Dodoma kwa jambo moja tu, ni kutoa elimu kwa wadau wetu mbalimbali. Ili uweze kuwa na hifadhi nzuri ya chakula iliyokuwa salama, unahitaji kujua mbinu za uhifadhi zilizo salama. Kwa mfano, katika banda letu hili mtakuwa mmeona hayo mahindi ninayoyaonyesha hapo, mpunga, mtama, ni tumekuja kutoa mifano halisi ya viwango vya mazao ambayo sisi tunahifadhi. Kwa hiyo wakulima na wadau wengine wakija hapa, tunafanya kazi ya kuwaelimisha, kuambia ukisikia mahindi meupe ni mahindi gani, anayaona. Ukisikia mtama mweupe unakuwaje, ni huo hapo. Ukisikia mpunga na kadhalika. Lakini vile vile katika upande huu wa pili tumeweka facility au tumeweka miundombinu ambayo tunaitumia katika kuhifadhi. Kwa hiyo utaona hapo tumeweka sample au moduli ya vienge ambavyo tunavitumia katika kuhifadhi. Hivi vienge ni mfumo wa kisasa kabisa wa uhifadhi. Vienge hivi unavyoona, mfumo huu una uwezo kwanza wa kuhifadhi mahindi, lakini vile vile una uwezo wa kusafisha, lakini vienge hivi vina uwezo vile vile ya kutunza au kuweka kiwango cha unyevu kinachotakiwa kuhifadhi. Kwa mfano sisi kama Tanzania kiwango ambacho tunatakiwa kukiweka ni kiwango kisichozidi asilimia 13.5. Kwa hiyo mfumo huu una uwezo wa kuhakikisha kwamba mahindi yote yanayoingia katika vienge yanakaushwa kufikia kiwango hiko cha unyevu, na kwa kufanya hivyo basi unakuta mahindi yote yanayowekwa humu ndani yanakuwa ni mahindi salama ambayo yatatumika katika kipindi kile yatakapohitajika kutumika. Kwa hiyo tunaonyesha pia katika upande ule wa kule, tunaonyesha namna ambavyo tumekuwa na evolution ya uhifadhi kutoka katika utumiaji wa nyenzo za kimila kuja mpaka sasa nyenzo za kisasa katika shughuli za uhifadhi. Kwa hiyo ukija hapa leo kwetu tutakuelimisha mambo mengi, tutakuelimisha namna tunavyofanya ununuzi.
Katika upande ule mwingine tumeonyesha kwamba sasa tunatumia mfumo wa kidijitali katika kupima mahindi na kununua. Kwa hiyo tumekuja na mizani ya kidijitali ambayo inaonyesha namna ambavyo mkulima atapata faida na uhakika wa mazao ambayo anayauza NFRA. Mizani hii tayari ninavyozungumza imesambazwa katika vituo vyote vyetu 72 nchini ambavyo vinafanya ununuzi, na wakulima wamepokea mizani hii vizuri, wakiamini kwamba mizani hii inawawezesha kupata kiwango sahihi wanachokiuzia, na sisi kwetu inatupa rekodi sahihi kwa sababu mizani hii inaingiza taarifa kwenye mfumo ambao unatumika katika swala zima la kuhifadhi. Kwa kimsingi leo tuko hapa na tumekuwepo hapa kwa takribani siku 7 zilizopita tukifanya huduma hii ya kutoa elimu kwa jamii na wadau wetu. Tutaendelea kuwepo kwa mujibu wa maelekezo ambayo tumepewa na serikali mpaka pale ambapo maonesho haya yatakuwa yamehitimishwa. Vile vile mnafahamu kwamba leo tuna ugeni wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na sisi tunafarijika kuwepo sehemu ya wadau wa kilimo ambao tutaweza kutoa elimu, tutaweza kutoa maelezo kuhusu shughuli ambazo NFRA anazifanya, na labda tu nichukue fursa hii kusema kwamba yale maagizo yote ambayo serikali imekuwa ikiyatoa kuhusiana na bei tayari tumeshaanza kuyatekeleza. Kwa sasa tunanunua mahindi kwa kutumia bei ya shilingi 700 katika vituo vyote nchini, lakini vile vile tunanunua mpunga kwa bei ya shilingi 900 katika vituo vyote nchini, na haya ni maelekezo ambayo aliyatoa Mheshimiwa Rais na sisi tunayatekeleza. Kwa hiyo watu wote ambao wana mazao ambayo wanataka kuiuzia NFRA wanakaribishwa sana kwenda katika vituo vyetu vilivyopo kote nchini ili kuweza kupata huduma yetu ya kununua, na vile vile kuna wadau ambao wanahitaji chakula pia tunawakaribisha. NFRA inafanya kazi ya kutoa chakula kwa utaratibu huo niliosema wa kuuza kwa bei nafuu. Kwa hiyo nao wanakaribishwa kwenda katika maghala yetu yote yaliyokuwepo katika kanda zetu 8 hapa nchini kwenda kununua chakula kwa ajili ya kukidhi aidha mahitaji ya ndani au mahitaji ya nje.